Myke, leo nataka unisikize kwa makini.
Ni sawa mke wangu, nakusikiza kwa makini. Niambie kenye kinakusumbua.
Mimi siwezi ishi na wewe tena. Kama huwezi majukumu yako, mi life yako imenichokesha.
Mi najua uko na sababu ya kila kitu ya kusema utaniacha.
Hii ndoa imenichokesha. Sababu nimejaza madeni kila mahali. Salon sijailipa, uliniambia enda ushukwe nitalipa. Sijailipa. Duka nimejaza madeni, usiku na mchana nashinda nikikopa. Wananidai hadi nasikia aibu kutoka hapa nje ya gate. Juu ya madeni kila mahali. Unataka tuishi aje kwa hii life surely?
Lakini tu ningekuomba mke wangu, hata kama umejaza madeni kila mahali, ukuwe tu na subira kidogo, kwa sababu niko na uhakika kila kitu kitakuwa sawa. Juu mimi na trust ya God, najua Mungu nikimtrust hata ni fail. Naomba tu ukuwe na subira kidogo, juu niko na uhakika mambo itakuwa mazuri.
We kazi yako ni kuniambia tu ningoje. Nitangoja hadi lini? Nakuombea daily usiku na mchana lakini upatangi kitu. Kwani unaenda kufanya nini huko nje juu Mungu ajibu maombi yako?
Mimi nakwambia mara mob sana, kulia ni usiku, lakini mchana asubuhi kunakuwa ni furaha tele. So unafaa ujivumilie tu, jivumilie hata kama maisha ni ngumu, jivumilie tu. Ni kwa muda kidogo tumalize hizo madeni na life ikuwe fiti.
Mimi zimeshindwa kuvumilia, siwezi vumilia tena. Imagine natoka leo, hata nisha pack. Natoka leo. Mimi maisha yako sitaki tena. Nimechoka.
Sasa mke wangu ukiniambia unaniacha leo, sasa utaniacha aje? Alafu tena wewe usiniacha wakati niko na shida. Kama wakati tulipatana wewe nilikuwa na pesa na si mimi nilisababisha pesa siishi, ni venye mambo ilikuwa, venye mambo ilitupeleka. Nivumilie tu, niko na uhakika Mungu atasababisha mambo itakuwa fiti. Na kuomba tu, na kuomba usiniache mke wangu. Tafadhali nakuomba.
Hapana, siwezi vumilia tena. Nimefanya mahesabu yangu nikaona unanibeba ujinga sana kwa sababu mimi kwetu sikufukuzwa na mtu. Nikikuja huku kwako uliniambia utakuwa unakita everything. Kuanzia mimi, watoto, kila kitu kwa hii nyumba. Lakini nimeona wewe si mwanaume tosha.
Mke wangu sikiza. Mi nakuelewa kabisa na nakuelewa. Hata nakumbuka vizuri wakati nilikutoa kwenu, ulikuja ukanipa ile pesa ulikuwa nayo, mimi nikaunganisha yenye nilikuwa nayo, tukafanya tukaweka biashara. Lakini si kupenda kwangu biashara hii sote. Tafadhali tu, wewe unajua tumeng'ang'ana juu chini. Tunasang'ang'ana, wewe utafuta tu yenye utatafuta kidogo na mimi nitafuta yenye kidogo.
Unatafuta unapata lini? Kama mimi ndio nimejaza madeni huko nje. Mimi ndio natafuta ni kama mimi ndio mwanaume. Mimi nimechoka kabisa. Landlord anakupigia daily hadi unamblock juu ya madeni. Haya. Kutoka nje ya gate yenyewe unashindwa pia wewe kutoka juu unajua sasa tushajulikana hii familia ni ya madeni. In fact, acha nikwambie watoto hawayuko sahi hapa. Nishawapeleka home, manguo zangu nishapeleka and I'm like that, nimechoka hivyo.
Tafadhali nakuomba endea watoto. Sasa unapeleka watoto nyumbani aje? Kama Mungu ametupea afya, sasa kwa nini uende juu ya mashida? Huyu Mungu ametupea afya bado ndiye atakuja sababishe tupate chakula kesho. Tupate chakula kesho kutwa. Tupate chakula na watoto wasome vizuri. So mimi naamini God. Kwa nini hata wewe usiamini huyu God nice to fail? Sasa kila saa unataka kwenda kwenda kwenda. Sasa mpaka lini? Sasa ucheje alafu utulie kuwe kama mama mwenye anafaa kutulia.
Hapana, nimechoka na nimekwambia imefika mwisho. Siwezi vumilia tena. Wacha niende nikakae na mama yangu, namwachia watoto, naenda natafuta at least. Hapa nitaachia nani watoto niende na nikatafute? We mwenyewe unaenda na uleti pesa, uleti hata food kwa hii nyumba. Wacha niende na nimekwambia usikuje kwetu, usinikujie. Enough is enough. Nimechoka na wewe. Tafuta mwingine. Ndio hizi, nilikuwa nimebakisha hizi, ndizo nimekujia, nikikwambia mimi na wewe.
Sasa haki tu tafadhali tunakuomba mke wangu, nakuomba tu wacha kwenda. Sasa utaenda aje uniache peke yangu?
Nikatafutia watoto wangu, watoto wangu huwezi kufa njaa ukiwa hapa.
Sasa nikuulize, hebu cheki, hujaikosa food hata kama tunakulanga githeri.
Tunakula madeni. Ni madeni tunakula.
Hata kama ni madeni God anajua hakuna sababu, naomba tu usiende. Mbona sasa uende?
Unajua ungekuwa mwanaume enough ungelipa hizo madeni kwanza ndio uanze kuniambia hivyo.
Tafadhali tu nakulilia tu usiende wangu.
Hapana, mimi nimechoka.
Tafadhali tu.
Hapana. Wacha.
Usiniache, mtu achange mtu wakati wa shida. Tafadhali tu.
Hapana, ukipata pesa, ukipata pesa utapata mwenye atakukubali.
Tafadhali tu. Tafadhali tu. Tumetoka nawe mbali, wacha tusikosane kwa hii wakati.
Hapana.
Hii wakati si wakati wa kukosana. Nakuomba tu usiende. Tafadhali.
Nimesha make decision. Nguo za watoto.
Tafadhali nakuomba mke wangu usiende. Mbona sasa uende?
Hizi nguo hata hakuna hata mmoja umenunua.
Najua sijanunua hizi nguo, sijanunua, ni ukweli sijanunua.
Wachana na mimi.
Najua hata sijafanya kila kitu, lakini sasa mbona uniache? Tafadhali usiniache. Sasa nitabaki na nani?
Unaona mwanaume ni kujikaza, eh? Wacha nikwambie, mwanaume ni kujikaza na uvumilie until God's time. Kwaheri.
Tafadhali usiende oye. Tafadhali usiende.
Wachana!
Tafadhali.
Haya! Wachana nayo!
Nigonge na kona.
Wacha!
Nigonge.
Wachana na vitu zangu.
Aya! Oye, tafadhali usiende.
Najua mimi nitaanza kukugonga.
Tafadhali, tafadhali tu.
Nitaacha kama nimekuweka alama wewe.
Aki usinipige.
Nitaacha kama nimekuweka alama.
Usinipige, aki usiende.
Wachana na mimi basi.
Aki usiende. Tafadhali usiende aki oye. Oye, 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 oye.
Najua unanionaga tu wewe.
Aki oye, aki nakuomba usiende.
Unajua unanionaga wewe.
Tafadhali usiende nipe kona. Ai!
Guza kama wewe ni mwanaume.
Sitaguza. Tafadhali usiende oye.
Guza. Guza.
Tafadhali oye, aki oye usiende mtu. Oye, oye. Oye usiende aki. Tafadhali wacha kuniacha.
Wachana na vitu zangu. Kaa peke yako.
Tafadhali tu oye.